Wa CCM mkoa wa Mara. Natambua kwamba jana viongozi wetu wakuu wamekaa na kamati kuu jana imekaa. Napongeza kamati kuu inayoongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na pia napongeza kwa sababu kamati kuu iliyokaa jana wametufurahisha sisi wanachama na wamefanya vizuri kuongelea kuhusu tozo na kwamba watasikiliza maoni ya wananchi. Hii nayo unajua inaleta faraja. Ndio maana nawaambia wananchi wa Tanzania kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa. Chama cha Mapinduzi ni chama ambayo inaamua vitu vyake kwenye vikao, hayaamui vitu vyake kwenye kutembea tembea au yaamue barabarani. Kwa hiyo napongeza kamati kuu kwa kushauri serikali kusikiliza mawazo ya wananchi kuhusu tozo. Kwa hiyo napongeza kamati kuu kwa kazi nzuri walioifanya jana, kwa hiyo kikao chao kizuri. Na pia napongeza kamati kuu kuhusu walioongelea kuhusu kilimo. Kilimo, ndugu zangu, kilimo ndio uti wa mgongo. Na sasa hivi mvua inanyesha. Kama kwetu umeona kanda yetu hii mvua inanyesha sana. Naomba wananchi wale ambao wameshaandaa mashamba wamepanda, na wale ambao bado hawajapanda muhakikishe mnapanda tupate chakula. Mvua imeanza kunyesha na sasa hivi mvua inanyesha. Tuhakikishe tunaandaa mashamba yetu, tuhakikishe tunalima, tuhakikishe tunapata mazao. Kwa hiyo narudia kwa kusema napongeza kamati kuu kwa kusema kwamba wameshauri serikali kwamba wasikilize mawazo ya wananchi kuhusu tozo. Na mimi nawapongeza sana kamati kuu waliokaa jana chini ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wa Tanzania, nataka niwaambie, tuna rais ambaye anawapenda. Tuna rais ambaye anapenda wananchi wake. Tuna rais ambaye yeye akishasikia wananchi wananong'ona huku na huku, rais lazima awasikie. Tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kumsemea na tuendelee kuhakimia, kwa sababu kamati kuu imeshauri serikali, na kamati kuu ni kamati kuu kweli kweli. Hao ndio washauri wakuu wa serikali. Kwa hiyo na sisi kama mwenyekiti wa mkoa nawapongeza kamati kuu. Pia nimpongeze na Shaka, anafikisha habari kwa wakati huo, kwa wakati ambao unatakiwa. Tumeona akiongea. Tunaomba, kwa sababu ukiwa kiongozi unafikisha habari kwa umma kwa wakati huo ni vizuri sana. Tunampongeza mwenyezi wangu wa taifa kwa sababu amefikisha kwa wakati unaotakiwa, na sisi tumeiona. Na mimi naendelea kuwapongeza kamati kuu, napongeza chini ya rais wangu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo kamati kuu nawapongeza sana, Mungu aendelee kuwabariki. Kwa hiyo wananchi mkae sasa kimya, wananchi mtulie. Kwa hiyo serikali iko tayari itawasikilia, itasikia maoni yenu na itasikiliza mnayoyasema. Kwa hiyo wananchi tusiseme maneno mengi sana barabarani. Rais wetu ni rais mungwana, ni rais ambaye anawapenda, ni rais ambaye anasikiliza maoni ya wananchi wake na watakaompa kura 2025. Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwalinda katika jina la Yesu Kristo.